Wachache ndio watoto wa kinabii hapa, wengine watoto wa kichungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na nahisi na upako wa kinabii. Amen. Bwana kwa Yesu sio dhambi. Amen. Kwa Yesu tunabebana makabila, tunabebana jamii. Ndio maana Musa akasema tutakwenda sisi na Amen. Kinipa maiki hapo kwenye mafuta ya kinabii, upako unaanza kutaka kutembea. Amen. Unajua kila jambo na wakati wake. Nimeshangaa mtumishi wa Mungu huyu, Mungu amembariki sana.
Amen.
Nakwambia wala sibahatishi.
Amen.
Toka hata sijaja hapa nikisikia habari zake kwa roho yangu ilimuona. Amen. Amen. Kitu ambacho niliona ndicho naona hata sasa.
Amen.
Ni wachache waliopata neema. Nawaambia kwa hata akili za kawaida. Ni wachache sana ambao wamepata neema ya kujua kitu amebeba mtumishi wa Mungu. Na uhakika kwa hapa mlioko hapa hata watano wafiki. Amen.
Amen.
Na nataka nikuhakikishie sure, kuna vitu vilikuwa mtumishi hapa akasimama, nitamani ningesimama nikuambie nikutoe usingizi. Amen.
Amen.
Kuna kitu unapaswa kuelewa. Mtu akija hatutumiki kwa kutaka. Hakuna mtumishi anaweza kutumika kwa kuwa anataka. Sikiza. Labda nikurahisishie, kuna jamii tatu za watumishi. Kuna watumishi, jamii ya kwanza namba 1 ni watumishi wa Mungu. Amen.
Amen.
Jamii ya pili, sasa sikiza, watumishi wa Mungu maana yake wametumwa. Hili ni kundi ambalo tangu hawajaumbwa Mungu aliwajua.
Amen.
Sasa sikiza, sio tu aliwajua kabla hawajaumbwa, siku wakiwa wanatarajia kuzaliwa Mungu aliwaweka wakfu, aliwatia muhuri. Sasa unaweza hata ukakuta siku wakati naanza huduma watu wakawa wanauliza wanaonifahamu, wewe mchungaji toka lini? Na kwa neema ya Roho nilikuwa nikijibu tu, toka nilipozaliwa mimi ni mchungaji. Amen. So kilichokuwa kinawababaisha ni kule adui alikokuwa akinitumia akiniyumbisha. Amen. Nataka nikuhakikishie, Paulo alikuwa yule hata kabla hajawa muuaji, hata kabla ya ufarisayo, alizaliwa na aliumbwa kuwa. Amen. Amen. Sasa hata wewe umebeba kusudi ambalo tangu hujaumbwa Bwana alikujua.
Amen.
Na nataka nikuhakikishie sure, hautakuwa bila Mungu kukuwekea mtu kwa ajili ya kuwa. Amen.
Amen.
Sasa mtu ambaye aliwekwa na akija zamu yake ikifika saa ya kusimama, hahubiri kwa sababu amependa kuhubiri. Hasemi anayopenda aseme. Akisema unasikia raha.
Amina.
Na unaona yanakugusa.
Amen.
Na hata kama haujala kuisikia sauti ya mtu mwenye mafuta. Sikiza. Mtumishi huyu, Mungu akubariki sana.
Amen.
Kuna mafuta makubwa. Unajua, anajua haya maneno ni ya kinabii. Mungu ni ngurumo ya umeme wa radi.
Sasa sikiza, sijui kwa namna gani mtumishi aliyaweka, lakini roho ya ngurumo ndio iko ndani ya mtumishi wa Mungu. Sikiza, mimi ni mtumishi, nimewekwa na Mungu, siwezi kufurahisha watu, siwezi kuhubiri ili kufurahisha.
Amina.
Na ndio maana hapa ninaongea kile ambacho naongea kwa sababu ni nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Siongei kwa sababu nimepewa nafasi, sijaalikwa kama mgeni kusema. Kama nasema, ujue Bwana amenikubali kwenye madhabahu. Sasa roho yangu imeniuma hata wakati niko hapa. Kuna watu hawaelewi na hii ni mbaya. Kuna roho ya simba. Sikiza, huwezi jua, kwenye Ufunuo zinatajwa roho ya tai. Wale malaika viumbe anaona wa ajabu, akaona ni kama simba, kama tai, kama zile roho. Nje unaweza kuona mwanamke, lakini ndani wanaume hawana kitu wamebeba. Sikiza, hii napenda niisisitize kila ninapoongea. Sijajaliwa sana kusema kwa kujifurahisha au kufurahisha kwa kuwa nimepata nafasi yangu. Nasema kitu ambacho kama unaweza ukapata neema ya kujua, ujue leo.